Kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tumesafiri jana kutoka Ruangwa na tumefika majira ya jioni. Kimsingi seme tumekuja kushindana na Simba. Tumejiandaa, tulipata muda wa kujiandaa kiasi kama siku 7-8 hivi, kwa timu yetu iko tayari kwa ajili ya kushindana mechi ya kesho na Simba. Kuna muda kwenye mpira hutakiwi kuangalia mambo yaliyopita. Kwa kama nilivyosema hapo awali kuwa tulipata muda wa kujiandaa tofauti na zile mechi zetu za nyuma tulikuwa hatupati muda wa kujiandaa. Kwa tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo kesho. Na mpango wetu tunajua Simba ni timu aina gani inavyocheza na huwa inatupa shida sana tunavyocheza nao, ingawa huwa tunaenda nao, na safari hii tumejiandaa kwa kweli kwa ajili ya kupata ushindi kama ikiwezekana kwa mpango wetu ambao tumeupanga kwa ajili ya kesho. Nikiri kwamba hatujafanya vizuri hadi sasa kwa mechi za ugenini, lakini tuseme ule ukweli kwa ligi ya msimu huu ni ngumu, kwa kila timu huwa inajiandaa vizuri kwa ajili ya mechi za ugenini. Tumekuwa tunafanya makosa mengi, na ukiona mechi ambazo tunapoteza kwenye makosa madogo madogo, hasa yale ya kibinafsi, sio ya kitimu. Kwa tumekuwa tukirudi kwenye uwanja wa mazoezi, tumekuwa tukiendelea kurekebisha makosa yetu ambayo tunafanya. Hapo mwisho umesema kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho unakuwa ni tofauti sana na michezo mingine, sababu unacheza na timu ambayo ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa ambao wana experience, kwa hata mbinu ambayo unaenda nayo inakuwa ni tofauti kidogo na mechi zingine. Nafikiri tutaendelea kuwakosa wachezaji. Kuna wachezaji wana matatizo binafsi kama watatu hivi na au wanne hivi. Kuna mchezaji mmoja alikuwa na timu ya under 23, baadaye akaenda under 20, bado naye ana matatizo binafsi, kwa hiyo tutakosa wachezaji kama wanne ambao hatuwezi kuwatumia.
Neno lolote kwa washabiki wa Namungo?
Na okay, na mchezaji mmoja golikipa kaenda timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo naye tutakuwa naye golikipa wetu namba 1. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa mashabiki wa Namungo tunaomba kesho wajitokeze, waje kwa wingi kama kawaida. Sisi Namungo adha yetu ni kumiliki mpira, kudominate, kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo na imani kesho watakuwa na mechi nzuri. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kufurahia burudani.